Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatufuatilia katika kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Anayekuletea ujumbe wa asubuhi ya leo na maombi ni mtumishi wa Mungu, rafiki yako na ndugu yako, Daniel Anthony Kitua, mubashara kutoka Dodoma. Ni asubuhi tulivu, Mungu amekupendelea na kukupa nafasi nyingine tena. Haijalishi hali ulio nayo, lakini ni upendo wa Mungu. Mungu akiwa upande wako hakuna atakayekuwa juu yako. Yasikutishe mapambano ulio nayo. Mwamini Mungu naye atakupa ushindi. Asubuhi ya leo nataka tushirikishane neno la Mungu lifuatalo, lakini kabla ya kukuletea neno hilo naomba tuombe tafadhali. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninakubariki kwa ajili ya mtu huyo, ninambariki naye anaposikiliza, pe roho ya kuelewana na neno lako katika ujumbe wa neno la Mungu hili tunalotaka kushirikishana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Amen. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 8. Imeandikwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni maneno mazuri na maneno rahisi, lakini hili neno ni neno gumu sana na linachanganya watu wengi sana. Linachanganya watu wengi, liliwachanganya hata Mafarisayo walipokuwa wanamwambia habari ya kuhusu Ibrahimu, akawaambia hata kabla ya Ibrahimu kuwapo mimi nalikuwepo. Wakapiga kelele wakasema, wewe ni mtoto mdogo, tunakujua baba yako ni yule seremala tu na ndugu zako tunawafahamu. Leo unasema ulikuwepo kabla ya Ibrahimu, bila shaka wewe una kichaa. Na mimi ninaamini watu wengi huwa wanatuona tuna vichaa tunayosema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la msingi na limebeba muujiza wa kila namna. Limebeba kuondoa hofu na mashaka ya kila namna kwa mtu anayetumaini neno hili. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Biblia kwa mtiririko wake inatuonesha katika maeneo mbalimbali kwamba Yesu alikuwepo kabla ya vitu vyote kuwepo. Katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza ule na ule sura ya kwanza anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Hii inatuonesha alikuwepo kabla ya vyote kufanyika, na hii linatuonesha kwamba huyo neno alikuwa Mungu. Inataka kutuonesha ya kwamba Mungu na Yesu sio wawili bali ni mmoja. Na kitabu kile cha Injili ya Yohana kimebeba mafunuo makubwa sana. Huku katika zile sura za 17 Yesu anasema, Baba, naliwaambia habari zako kwa lile jina ulilonipa, lile jina lako ulilonipa. Maana yake jina la Yesu ni jina la Mungu. Watu wengi wanashindwa kuelewa siri nyepesi hizi, lakini Biblia inaposema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, inataka kutudhihirishia ya kwamba nguvu zake, uwepo wake, heshima yake, mamlaka yake, uwezo wake, ukuu wake, utukufu wake haujabadilika. Ulivyokuwepo mwanzo wakati wa uumbaji, ulikuwepo wakati wa Agano la Kale, ulikuwepo wakati wa Agano Jipya, ulikuwepo pale Kalvari, ulikuwepo kwa wanafunzi waliotenda miujiza wakati Yesu ameondoka. Upo hata leo tuliopokea kijiti kutoka kwa wale wanafunzi waliomwamini mitume Yesu Kristo. Tunapomwamini Yesu Kristo, ule uwezo wake na uthabiti wake na hakika yake itajithibitisha kwetu kupitia muonekano wa matendo makuu ya Mungu. Watu wengi leo wanaweza wasiamini Yesu yupo kwa sababu yale walioyasoma zamani na matendo walioyatenda zamani hayaonekani. Lakini unapofuatilia kwa makini utagundua tatizo kubwa ni kwa sababu watu wengi hawaishi sheria na maelekezo ya Mungu yanayosababisha udhihirisho wa Mungu uishi katika maisha yao. Sikiliza, Adam na Hawa walipokuwa katika bustani ya Edeni, mwanzoni kabisa kila kitu kiliwatii. Hata wanyama walikuwa wanaweza wakakaa wakaongea nao na kujua wanataka nini. Lakini baada ya kukosea sheria, wanyama wakawa adui wa mwanadamu, wakawa wanakimbia. Hata hawa mbwa na punda na wanaofugwa ni bidii za ziada zilizotumika kuwalazimisha wanyama wale wakubali kukaa na wanadamu. Lakini kabla ya hapo walikuwa wanaweza kukaa nao wakakaa, kulikuwa hakuna simba kumla mwanadamu wala kadhalika, wala nyoka hawakuweza kuwang'ata kwa sababu kulikuwa kuna sheria ya Mungu katikati yao. Sheria ya Mungu inapokaa katika maisha yako, hakuna kinachoweza kusimama kuwa adui yako, kwa sababu chochote kitakachonyanyuka kuwa adui yako, Mungu anasema katika kitabu cha Kutoka ile 23 kuanzia mstari wa 20 na kuondoka mpaka ule mstari wa 23, anasema atakuwa adui wa adui zako, atakuwa mtesi wa wanaokutesa. Tukimfanya Yesu ni yule yule, tusimfanye Yesu aliye kaburini, tusimfanye Yesu ambaye ameteswa, tusimfanye Yesu ambaye alikuwepo miaka ile. Tukimfanya Yesu ana uwezo na kwamba anaishi, yuko pamoja nasi, anatenda lolote, nataka nikwambie kila kitu kitabadilika, kwa maana uwezo wa aliye juu, Ule uwezo ulioshuka kutoka mbinguni ukamvaa Maria na yeye akachukua mimba ya kumzaa Yesu Kristo. Ule uwezo utatufunika na kutuondoa katika kila aibu, utatuondoa katika kila mateso, utatuondoa katika kila dhahama, utatuondoa katika kila mahangaiko. Yesu aliyeponya wakoma zamani anawaponya na wengine leo. Kwa macho yangu mimi, kwa macho yangu na kwa namna Mungu ambavyo amewahi kunitumia, nimethibitisha, nimeona zaidi ya watu wanne Mungu akiwafufua mbele yangu nilipokuwa ninaomba. Kwa nini Yesu hajabadilika? Amefufua mama wawili mama wa mara mbili, wa mama wakubwa kabisa wenye watoto. Amefufua binti ambaye alikuwa anasoma form 5, amekufa. Akafufua mtoto mdogo wa mwaka mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ndio maana ni wakati wa kanisa kurudisha akili zetu. Tumemwacha wapi yule Yesu atendaye miujiza? Tumemwacha wapi yule Yesu afanyaye maajabu? Tumemwacha Yesu wakatembea wenyewe. Mimi leo nataka nikupe changamoto, mtu wa Mungu. Unakutana na changamoto kazini au popote kwa sababu umemwacha Yesu. Siamini kwamba unaweza usipite kwenye majaribu. Majaribu unaweza ukapita, lakini kwa sababu unaye Yesu atakutoa salama. Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na Mungu mpaka kwenye moto, lakini ule moto haukuwadhuru kwa sababu Mungu alisimama kuwa kizuizi katika maisha yao. Daniel alipotupiwa kwenye shimo la simba, Biblia inasema Mungu alitanguliza malaika kwenye shimo la simba na kuwafunga magano. Tunateseka kwa sababu tumemwacha Yesu na hatujui alipo. Kanisa, hebu limrudishe Yesu wa kweli. Tuachane na huyu Yesu wa blabla, tuachane na huyu Yesu wa vitu vitu, tuachane na huyu Yesu ambaye anasema tusiyomjua. Siku hizi za leo watu wengi tunamjua yule Yesu anayehubiriwa na watoto wa Skewa. Watoto wa Skewa wakasema, wewe pepo tunakutoa kwa ile jina la yule Yesu anayehubiriwa na Paulo, anayehubiriwa na Petro. Yule pepo akamwambia Petro, sikilizeni nyinyi watoto, Petro tunamjua na Paulo tunamjua, na nyinyi ni wakina nani? Mna mamlaka gani ya kutumia hilo jina la Yesu? Kuna watu wengine wanalitumia jina la Yesu pasipo halali, badala ya kupata baraka wanapata laana. Hebu mtafute Yesu wa kweli katika dhiki yako ili akutoe kwenye machangamoto zako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Haleluya, amen. Basi mtu wa Mungu, mimi jamani, nimetumwa kuvuna kondoo, na mimi ninajua wewe ni rafiki wa Kristo Yesu. Hebu mpe Yesu Kristo yeo maisha yako, mwamini, mwamini. Hicho ndio kikubwa. Vitu vingine vyote hivi ni ziada, lakini kikubwa ni roho za Bwana kumwendea Mungu wake, ni roho za Bwana kuzipatanisha na Mungu wake, ni roho za watu wake kumwamini Mungu tena. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya. Basi nifuatishe maneno haya, sema: Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, leo nimeamini wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uliwatendea wengine jana na utanitendea na mimi leo. Uliwaokoa wengine jana na utaniokoa na mimi leo. Nifanye kuamini kwa uthabiti bila kuyumbishwa katika jina la Yesu. Ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Amen. Amin. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki mtu wa Mungu, wewe ni wa thamani wa Mungu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niombe sasa. Baba, kwa jina la Yesu, juu ya mtu yoyote mwenye uhitaji, mwenye kuhitaji kuimarishwa kiroho, mwenye kuhitaji kufunguliwa macho yake aone ukuu wa Mungu na uwezo wa Yesu asiyegeuka, hebu Mungu achilia hiyo neema. Na anapokuamini Yesu asiyebadilika leo, shida yake na changamoto yake iyeyuke na kutoweka kabisa katika jina la Yesu. Ikiwa alikuwa anaota ndoto za majini mahaba, anapokujua Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, aliyewatoa mapepo kwa wanawake makahaba na kuwaponya magonjwa ya aina mbalimbali, akamtendea na huyo mtu leo kwa kujua tu Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Katika jina la Yesu ikawe hivyo, kazini na kila mahali, Yesu akawatetee. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki na asante kwa ajili ya siku ya leo. Basi wale ambao wanatufuatilia, unaweza pia kutupigia simu kwa namba zifuatazo. Utapiga alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640, au 255, unaanza na alama ya kujumlisha 255 718 600 557, alama ya kujumlisha 255 718 600 557. Mungu akubariki sana. Endelea kushare, endelea kusubscribe. Na nasema tunaandaa au lipo sasa hivi kundi la WhatsApp, tutakuwa tunatuma linki. Yule ambaye kwa moyo wa kupenda anataka kujiunga atabonyeza hiyo linki na moja kwa moja atakuwa tayari mtu katika group hilo, ili apate urahisi kupata vitu vingi na uwe familia. Na pia usiache kufuatilia TV zetu.
TV yetu Bado Kuna Ushindi, kwa sababu kama umesubscribe maana yake wewe ni mwanafamilia. Kila ujumbe, ushuhuda na kitu kipya kitakapokuwa kimewekwa kwenye channel yetu utapata utambulisho ama utapata notification. Mungu wa mbinguni akubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.